People think you become rich by corruption.
Watu hufikiria kwamba unafanyika tajiri kwa ufisadi.
Corrupt people are cursed.
Watu wafisadi wamelaaniwa.
They are cursed by God
Wamelaaniwa na Mungu
because they live under the law of curse, which is in Malachi chapter 3
kwa sababu wanaishi chini ya sheria ya laana iliyo katika Malaki mlango wa 3 na mstari wa 9.
and verse 9. I came to preach tonight, so
Nimekuja kuhubiri usiku huu, kwa hivyo
help me with a hallelujah when you feel blessed.
nisaidie na haleluya unapohisi kubarikiwa.
It says you are cursed with a curse,
Inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi.
for you have robbed me. So when a man robs God,
Kwa hiyo mtu anapomnyang'anya Mungu
he can rob anybody.
anaweza mnyang'anya mtu yeyote.
If you can rob God,
Kama unaweza mnyang'anya Mungu, unaweza kumnyang'anya mtu yeyote.
you can rob anybody. And all these people in Kenya
Na watu hawa wote walio ndani ya Kenya
who are stealing and destroying our economy,
ambao wanaiba na kuharibu uchumi wetu,
they don't begin by stealing from Kenya.
hawaanzi na kuibia Kenya,
They begin by stealing from God.
wanaanza kwa kumwibia Mungu.
And because they can steal from God,
Na kwa sababu wanaweza kumwibia Mungu, wanaweza kumwibia mtu yeyote.
they can steal from anybody. Here we are not raising robbers.
Hapa hatukuzi wanyang'anyi,
We are raising men and women of integrity
tunakuza wanaume na wanawake wa uadilifu
who pay their tithe
ambao wanalipa fungu zao za kumi na wanalipa ushuru wao.
and they pay their taxes. Nobody expected me to say this, but I say it.
Hakuna mtu alitarajia niseme hii, lakini nimeisema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
People who don't tithe,
Watu wasiotoa fungu la kumi,
the believers who don't tithe,
waumini wasiotoa fungu la kumi
they rob God.
wanamwibia Mungu,
And because they rob God, they live under curse.
na kwa sababu wanamwibia Mungu wanaishi chini ya laana.
Every thief, say it after me, every thief.
Kila mwizi, sema nyuma yangu, kila mwizi.
If your neighbor is quiet, tell them talk, otherwise I leave you alone here.
Kama jirani yako amenyamaza, mwambie ongea ama nikuondokee hapa.
Every thief
Kila mwizi
lives under a curse.
huishi chini ya laana.
They will die a premature death.
Watakufa kifo cha mapema.
They will die before their time
Watakufa kabla wakati wao
because of a curse.
kwa sababu ya laana.
The fear of the Lord
Kicho cha Bwana
is the beginning of wisdom.
ndiyo mwanzo wa hekima.
When you fear the Lord,
Ukimcha Bwana,
in Acts chapter 10,
katika Matendo mlango wa 10, Mtume Petro anasema, sasa najua,
the Apostle Peter says, now I know, and you need to know too,
na pia wewe unahitaji kujua
that God shows no partiality.
kwamba Mungu hana upendeleo.
Now I know
Sasa najua
God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He shows no partiality.
Hana upendeleo.
He does not have some favorite people.
Hana watu anaowapendelea.
Look at the next verse.
Angalia mstari unaofuata.
It says, but in every nation,
Anasema lakini katika kila taifa, Kenya ikiwemo ndani, katika kila taifa
Kenya included, in every nation, whoever fears him
yeyote amchaye Mungu
and works righteousness
na kutenda haki
is accepted by him.
anakubaliwa na yeye.
When God accepts you,
Mungu akikukubali,
you walk in something called favor of God.
unatembea katika kitu kinaitwa kibali cha Mungu.
And the favor of God opens unusual doors.
Na kibali cha Mungu hufungua milango isiyo ya kawaida.
You receive honor.
Unapokea heshima.
Ndiyo,
You become rich.
unafanyika tajiri.
People don't want us to talk about that in church. They think it is for the business world.
Watu hawataki tuongee hiyo kanisani, wanafikiria ni ya ulimwengu wa biashara.
Poor people are easily controlled.
Watu maskini wanadhibitiwa kwa urahisi,
They can be controlled by anybody
wanaweza dhibitiwa na mtu yeyote
because they need handouts.
kwa sababu wanahitaji misaada.
We're not poor.
Sisi si maskini,
And if you look around, you can tell.
na kama ukiangalia hapa na pale unaweza sema sisi si maskini.
We're not poor. Tell your neighbor we're not poor.
Mwambie jirani, sisi si maskini, hatuhitaji chochote kutoka kwa mtu yeyote.
We don't need anything from anybody. God has blessed us.
Mungu ametubariki.
He blesses us when we come in.
Yeye hutubariki tunapoingia, hutubariki tunapotoka, hutubariki mjini, hutubariki mashambani.
He blesses us when we go out. He blesses us in the city. He blesses us in the countryside. Our children are blessed.
Watoto wetu wamebarikiwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
And we are prosperous
Na sisi tumefanikiwa kwa sababu tunamcha Mungu.
because we fear God. I have never bribed all my life,
Maisha yangu yote sijawahi toa hongo
and I shall never bribe, because I am a righteous man.
na sitawahi toa hongo, kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki, ninamcha Mungu.
I fear God. You need to be like your spiritual leader.
Unahitaji kuwa kama kiongozi wako wa kiroho.
Tell your neighbor, never bribe.
Mwambie jirani yako, usiwahi toa rushwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This country is in trouble.
Nchi hii iko kwa shida.
The young people, I have a Gen Z pastor here.
Vijana wadogo, niko na mchungaji wa kijenzi hapa.
Your Excellency, you will need to come and hear this young girl preach.
Utahitaji kuja, rais, unahitaji kuja umsikie huyu msichana mdogo akihubiri.
She's one of my Gen Z pastors.
Ni mmoja wa wachungaji wangu wa kijenzi.
When they went out in the streets, running everywhere,
Walipokimbia wakule barabarani, wakikimbia kila mahali,
they were doing that
walikuwa wanafanya hiyo
because they felt that the corruption in this country is too much.
Walifanya hivyo kwa sababu walifikiria kwamba ufisadi ulio katika nchi hii umezidi
And they could not see their future
na hawangeweza kuona hatima yao kama mambo yakiendelea namna hiyo.
if things continued that way. But I love the young people. This church is majority.
Lakini napenda vijana katika kanisa hili ndio wengi, wao ndio wengi.
Majority. They are the majority. So when you talk about Gen Z, you need to come to JCC and see the real ones.
Kwa hiyo ukiongea juu ya Gen Z unahitaji kuja JCC na uwaone.
So
Kwa hiyo
it was just a hopeless situation, Your Excellency.
Mstahiki Rais, ilikuwa ni hali tu ambayo imepoteza matumaini.
They could not see their future.
Hawangeweza kuona siku zao za usoni.
And they said,
Na kwa hivyo wakasema,
we will not sit here and die.
hatutaketi hapa na tufe,
We will do something.
tutafanya kitu.
And they shook the nation.
Na wakaitikisa taifa.
At that time, I was doing a crusade in Thika.
Wakati ule nilikuwa nafanya mkutano wa injili kule Thika,
In a big playground. It's like three playgrounds joined together.
kwenye uwanja mkubwa, kwenye uwanja mkubwa wa michezo, ni kama viwanja vitatu vimeunganishwa pamoja.
And I asked, how many of my Gen Zs are here?
Na nikauliza ni vijana wangapi wako hapa?
Three quarters, Your Excellency. Where
Walikuwa ni robo tatu, rais.
they were there listening to the gospel.
Walikuwa pale wakisikiliza Injili, na kila usiku
Every night, they gave their hearts to Jesus
walipeana maisha yao kwa Yesu katika maelfu.
in thousands. I believe the solution of any nation is the fear of God.
Ninaamini suluhisho la taifa lolote ni kumcha Mungu.
I believe when a nation fears God, the Bible says righteousness exalts a nation.
Ninaamini taifa linapomcha Mungu, Biblia inasema haki ulikweza taifa.
Sin
Dhambi
is a reproach
ni aibu kwa watu wowote wale.
to any people. When you don't fear God,
Usipomcha Mungu
you have a problem
unayo shida,
because you cannot even respect man.
kwa sababu hata wanadamu huwezi kuwaheshimu.
But tonight, we are learning something.
Lakini usiku huu tunajifunza kitu.
This is the first time the gospel, where we are reading now, Acts chapter 10, is the first time the gospel is being preached to the Gentile world by an apostle who walked with Jesus for 3.5 years by the name of Peter.
Mahali tumesoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10, ndiyo mara ya kwanza kabisa injili inahubiriwa na mtume ama mtu ambaye alitembea na Yesu kwa miaka 3.5 kwa jina lake Mtume Petero.
As Peter was speaking,
Wakati Petero alikuwa akiongea,
the Holy Spirit fell upon the people.
Roho Mtakatifu akawashukia watu
And they were filled with the Holy Spirit.
na wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And this is why Peter said,
Na hii ndiyo sababu Petro akasema, sasa najua
now I know God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He has filled the Gentiles with the Holy Spirit like he filled us.
Amewajaza mataifa kwa Roho Mtakatifu kama alivyotujaza sisi.
He has filled people that we thought cannot receive the blessing of God like he has filled us.
Amewajaza watu Roho Mtakatifu ambao tulidhania kwamba hawawezi kupokea baraka ya Mungu kama vile tulivyoipokea.
So Peter says, I know that God shows no partiality.
Kwa hiyo Petero akasema, ninajua kwamba Mungu hana upendeleo, lakini katika kila taifa,
But in every nation, anyone who fears him,
kila amchaye yeye Mungu,
in other words, anyone who turns away from evil
kwa maneno mengine, yeye aachaye uovu
and does what is right,
na kufanya yaliyo ya sawa,
it's called righteousness.
Hiyo inaitwa haki,
He is accepted by God.
huyo anakubaliwa na Mungu.
You want to be accepted by God?
Unataka kukubaliwa na Mungu?
There's no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
You want to live a long life?
Unataka kuishi maisha marefu?
Fear the Lord.
Mche Bwana.
I say fear the Lord.
Nasema muogope Bwana.
All these things that are killing people,
Mambo haya yote yanayoua watu, saratani, shinikizo ya damu, sijui ajali za barabarani, haitatendeka kwako kama unamcha Bwana.
cancer, high blood pressure, I don't know, road accidents. It will not happen to you if you fear the Lord. The Lord will build a wall of protection around you.
Bwana atakujengea ukuta wa ulinzi kukuzunguka.
When you fly in the air, you will be protected.
Ukipaa kwenye anga utakuwa umelindwa.
Tell your neighbor you cannot die before your time if you fear God.
Mwambie jirani yako huwezi kufa kabla wakati wako, kama unamcha Mungu.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This is what I read
Hii ndiyo sababu nikasoma
in Genesis chapter 39
kwenye Mwanzo 39 kumhusu Yusufu.
about Joseph. Joseph was a man who feared God.
Yusufu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu, Yusufu alilindwa na Mungu.
And because he feared God, Joseph was protected by God. His brothers wanted to kill him before he was 27.
Ndugu zake wakataka kumuua kabla afike umri wa miaka 27, wakamtupa shimoni,
They threw him in a pit. He couldn't die.
hakuweza kufa.
God showed favor.
Mungu akaonyesha kibali.
One of them said, he is our brother.
Mmoja wao akasema yeye ni ndugu yetu,
Why? What are we going to gain if he dies in the pit?
tutapata faida gani akifa shimoni?
He said, "Let's get him out of the pit."
Akasema tumtoe kwenye shimo.
The same people who had said they will kill him, one of them differed with the rest.
Watu wale wale waliosema kwamba watamuua, mmoja wao akatofautiana na wenzake, wakamtoa kwenye shimo na walitaka kumwondolea mbali.
They took him out of the pit. And they wanted to do away with him. So they said, "Let's sell him out."
Kwa hiyo wakasema na tumuuze,
And they sold him.
na wakamuuza,
And David and Joseph is sold in Egypt
na Yusufu akauzwa Misri
as a young slave boy.
kama kijana mdogo mtumwa,
And he landed in the right place,
na akatua mahali pasawa
very close to what God had showed him in the dreams.
palipokuwa karibu sana na kile ambacho Mungu alimuonyesha katika ndoto.
When you walk with God,
Ukitembea na Mungu,
God will show you your future.
Mungu atakuonyesha hatima yako.
When you live with God, God will show you your future.
Ukiishi na Mungu, Mungu atakuonyesha hatima yako.
You will not just be living like everybody else.
Hautakuwa unaishi tu kama mtu yoyote yule.
Waking up in the morning,
Ukiamka asubuhi,
kubahatisha bahatisha. No.
la,
You will follow
utafuata
the plan of God for your life.
mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
When you follow that plan, you can never be proud.
Ukiufuata huo mpango, huwezi kuwa na kiburi.
No matter how high you go,
Haijalishi utaenda juu kiasi gani, hautatembea katika kiburi, utatembea katika kicho cha Mungu.
you never walk in pride. You walk in the fear of God. So you stay a humble man.
Kwa hiyo utakaa mtu mnyenyekevu.
Tell your neighbor, stay humble.
Mwambie jirani yako, kaa mnyenyekevu,
Hii kiburi ya nini? Shuka. Because when you become proud, God resists you.
kwa sababu ukiwa mwenye kiburi Mungu anakupinga,
But he gives grace
lakini yeye hupeana neema kwa walio wanyenyekevu.
to the humble. Walk in humility.
Tembea katika unyenyekevu.
Don't begin telling us how much you have, because that's your business.
Usianze kutuambia vile ulivyo navyo, kwa sababu hiyo ni shughuli yako.
Don't intimidate us with your position.
Usitukandamize na nafasi yako.
Yeah.
Ndiyo,
All of us.
sote
One day we will die.
siku moja tutakufa na tutasimama mbele za Mungu.
And we will stand before God. We will not go with our cars and our houses.
Hatutaenda na magari yetu na nyumba zetu, tutaacha kila kitu hapa.
We'll leave everything here. So, hii kiburi ya nini? Siwachane nayo. We are all the same before the eyes of God.
Sote tuko sawa mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Amina.
So Joseph, a humble man,
Kwa hiyo Yusufu, mtu mnyenyekevu,
could not die
hakuweza kufa
when his brothers wanted to kill him.
wakati ndugu zake walitaka kumuua.
And a young man who was supposed to die before 27,
Na kijana mdogo ambaye alipaswa kufa kabla miaka 27
he lived for 110 years.
akaishi hadi miaka 110.
Joseph was a man of great honor.
Yusufu alikuwa ni mtu wa heshima kuu,
He feared God, and because he feared God,
alimcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu,
God kept him.
Mungu akamhifadhi.
They threw him in prison.
Wakamtupa gerezani.
You know, after he come from the pit,
Unajua, baada ya kutoka kwenye shimo
he is sold as a slave boy.
akauzwa kama kijana mtumwa,
He starts working in the house of Potiphar, one of the officers of the king.
akaanza kufanya katika nyumba ya Potifa, mmoja wa maafisa wa mfalme.
And Potiphar realized
Na Potifa akatambua
that everything that this young man does,
kwamba kila kitu anachokifanya huyu kijana kinafanikiwa.
it prospers. So he promoted him and became head of everything in Potiphar's house.
Kwa hiyo akampandisha cheo na akawa msimamizi wa kila kitu katika nyumba ya Potifa.
That's how you're going to get your promotion.
Hivyo ndivyo utapata cheo chako.
Yes.
Ndiyo,
When you walk in the fear of God,
ukitembea katika kicho cha Mungu,
your boss may not even like you,
mkubwa wako huenda hata asikupende,
but they will not know why they are promoting you.
lakini hatajua ni kwa nini anakupandisha cheo.
They will promote you because there is a greater force that will be pushing them to do the right thing.
Atakupandisha cheo kwa sababu kuna nguvu kuu ambayo iko ndani yako na ambayo ndiyo itakuwa inawasukuma.
Say amen if you are hearing me.
Sema amina kama unanisikia.
So Joseph begins his greatness in the house of Potiphar.
Kwa hiyo Yusufu akaanza ukuu wake katika nyumba ya Potifa,
And the devil came hunting him
na shetani akaja akimuinda
to bring him down
ili amwangushe
from the house of Potiphar.
kutoka kwa nyumba ya Potifa, mke wa Potifa.
The wife of Potiphar. The Bible says Joseph was an handsome man.
Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa ni kijana mtanashati.
So the wife of Potiphar
Kwa hiyo yule mke wa Potifa
started looking at Joseph and say, "Aish."
akaanza kummezea mate Yusufu,
And she would say every day to him, "Please, please, please come and go to bed with me."
na angemwambia kila siku, tafadhali, tafadhali, tafadhali njoo uende kitandani pamoja nami.
What was she after?
Alikuwa anafuata nini?
She was after his downfall.
Alikuwa anatafuta kumwangusha.
And Joseph
Na Yusufu
resisted the temptation.
akapinga lile jaribio,
He said, "How can I do such a wicked thing
akauliza, nitawezaje kufanya jambo la uovu namna hii mbele za Bwana?
before the Lord?" Joseph was not even worried about what people get worried about. Na tukijulikana na watu na hii kitu hiki.
Yusufu hakuwa anajali kuhusiana na watu,
No, he wasn't worried about that.
hakuwa anafadhaishwa na hilo.
He was worried about God because he feared God. He said, "I can't do this.
Alifadhaika na kile Mungu atafanya, kwa sababu alimcha Mungu na akasema siwezi fanya hii.
You are his wife.
Wewe ni mke wake,
He has given me authority of everything that he has,
amenipatia mamlaka juu ya kila kitu alicho nacho isipokuwa tu wewe.
except you." And one day she decided to rape him.
Na siku moja yule mke wa Potifa akaamua kumbaka Yusufu,
And Joseph
na Yusufu
did one of the three fleas in the Bible.
akafanya mojawapo ya kutoroka aina tatu katika Biblia.
The first flea in the Bible is that flee fornication.
Kutoroka aina ya kwanza katika Biblia ni ikimbie zinaa ama uasherati.
The second flea is flee idolatry.
Ya pili ni toroka, ikimbie kuabudu sanamu.
The third flea
Na kutoroka aina ya tatu
is flee youthful lust.
ni utoroke tamaa ya ujanani.
He was a kijana, but he did not have the youthful lust.
Lakini hakuwa na tamaa ya ujanani.
He was a kijana,
Alikuwa ni kijana,
hot blood, but he was not a fornicator.
damu moto, lakini hakuwa mwasherati.
He feared God.
Alimcha Mungu.
I say he feared God.
Nasema alimcha Mungu.
I'm here to tell you, fear God.
Niko hapa kukwambia muogope Mungu.
Utaepuka mambo mengi when you fear God.
Ukimcha Mungu.
So when she tried to rape him,
Kwa hiyo alipojaribu kumbaka, akakamata koti lake
she got hold of his jacket, which he had been given by the husband.
ambalo alikuwa amepewa na mume wake.
Joseph received two coats.
Yusufu alipokea makoti aina mbili.
One was with many colors from his father.
Koti la kwanza lilikuwa la rangi nyingi kutoka kwa baba yake.
When his brothers wanted to kill him, that is the first thing they removed, the coat.
Ndugu zake walipotaka kumuua, lile koti ndilo kitu cha kwanza walichokiondoa, wakamvua lile koti.
They killed an animal, poured blood, took it to the father, said, "We found this coat. Does it look like your son's coat?"
He must have been killed by an animal somewhere.
Wakachinja mnyama, wakalipakapaka lile koti damu, wakalipelekea baba yake, wakamwambia, tazama hili koti laweza kuwa lafanana na la mwanao, anaweza kuwa ameuawa na mnyama fulani mahali.
And the father mourned for Joseph
Na yule baba yake Yusufu akamwombolezea
because he thought Joseph had died.
kwa sababu alifikiria kwamba Yusufu amekufa.
He gets another coat when he comes to the house of Potiphar.
Alipoingia katika nyumba ya Potifa akapata koti lingine,
The wife of Potiphar gets hold of that coat
na mke wa Potifa naye akalikamata lile koti ili amwangushe.
to bring him down. And Joseph left the coat with her
Na Yusufu akamwachia hilo koti
and fled out.
na akatoroka akatoka nje.
She did not know what to do with the coat.
Hakujua atafanyia nini lile koti.
She had to make a story about the coat.
Ilibidi atengeneze kisingizio kutokana na lile koti.
When the husband came,
Yule mume wake alipokuja
she said, "That Hebrew boy you brought here,
akasema, yule kijana Mwebrania uliyemleta hapa
he came here to play with us.
alikuja hapa kucheza na sisi,
He wanted to rape me.
alitaka kunibaka,
I made noise and he ran out and left this coat with me."
nikapiga kelele na akakimbia akatoka nje, akaniachia koti hili.
Huh? Even if
Hata kama
a righteous man,
mtu mwenye haki,
even if they make a story about you,
hata wakikusingizia,
huh? As long as you are on the right, you can never get on the wrong because they said you are on the wrong.
mradi uko upande wa sawa, hauko katika makosa, hautaingia katika makosa ati kwa sababu walisema uko na makosa.
So Joseph was put in prison.
Kwa hiyo Yusufu akawekwa gerezani.
Favor made him in charge of the prison.
Kibali kikamfanya awe msimamizi wa gereza.
Just like Potiphar did not care about what he had, he made Joseph overseer of everything.
Kama vile Potifa tu hakujali kila kitu alichokuwa nacho, alimfanya Yusufu kuwa msimamizi wa kila kitu alichokuwa nacho.
The prison warden stepped down
Mkuu wa gereza akatoka kwa nafasi yake,
for Joseph.
akampatia Yusufu hiyo nafasi,
And he never cared anything about the prison.
na hakuwahi kujali chochote kuhusiana na gereza.
A prisoner became in charge of the other prisoners.
Mfungwa akafanyika msimamizi wa wafungwa wenzake.
Only God can do that.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya jambo kama hilo.
Only God.
Ni Mungu peke yake.
That's what favor will do.
Hivyo ndivyo kibali kitafanya.
They want to finish you.
Wanataka kukumaliza, hawawezi.
They can't. They want to kill you.
Wanataka kukuua, hawawezi.
They can't. They want to paint you black. You know, I tell people, it doesn't matter what people say about me. I am very black. And even if you paint me with a black paint, I will still look the same.
Wakitaka kukuharibia jina hawataweza. Huwa naambia watu, hata mtu akitaka kuniharibia jina unipake rangi nyeusi, mimi tayari ni mweusi. Kwa hivyo ukinipaka rangi nyeusi nitabakia vile vile mweusi.
Huh? Tell your neighbor, neighbor, don't worry about people's opinion.
Mwambie jirani yako, jirani, usifadhaishwe na maoni ya watu.
It's their opinion and they have a right of it.
Ni maoni yao na wana haki ya maoni yao.
Amen.
Amina.
And they can do whatever they want to do.
Na wanaweza fanya lolote watakalo kulifanya.
Don't allow what they are doing to bring you down.
Usiruhusu wanachokifanya kikushukishe chini.
Keep your eyes on Jesus,
Weka macho yako kwa Yesu,
the author and the finisher of our faith.
mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
He will never leave us.
Hatawahi kutuacha.
He said, "I will never leave you.
Alisema sitawahi kuacha, sitawahi kuwapungukia, nitakuwa nanyi siku zote,
I will never forsake you. I shall be with you always." Always.
siku zote.
When I sleep, I sleep with Jesus.
Nikilala ninalala pamoja na Yesu.
When I wake up, I wake up with Jesus.
Nikiamka ninaamka pamoja na Yesu.
When I travel, I travel with Jesus.
Nikisafiri nasafiri pamoja na Yesu.
There is no fear of where I am going, because where I am going
Hakuna hofu ya pale ninapokwenda, kwa sababu ninapokwenda
is not A gamble.
Sio mahali pa kubahatisha.
No one can stop what God has called us to do.
Hakuna ambaye anaweza kuzuia kile ambacho Mungu ametuita kufanya.
Anybody trying to do that, they're wasting their time.
Yeyote anayejaribu hiyo anaharibu wakati wake.
When this nation
Wakati taifa hili lilipopokea Injili, ufanisi Nchi hii ikipokea Injili, ufanisi utakuja.
received the gospel, prosperity will come. 1948, Korea was poorer, South Korea was poorer than Kenya.
Mwaka wa 1948, Korea ya Kusini ilikuwa maskini kuliko Kenya.
The people of God started to pray, praying for the nation,
Watu wa Mungu wakaanza kuomba, kuliombea taifa,
praying for God to remember them.
kuomba ili Mungu awakumbuke.
It was a Buddhist nation.
Ilikuwa ni taifa la Kibudha.
Only about 2% Christian.
Ilikuwa ni kama 2% ndio walikuwa Wakristo.
And they started to pray and to trust God and to work hard.
Na wakaanza kuomba na kumtumaini Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
And they prayed and they worked and they prayed and they worked.
Na wakaomba na wakafanya kazi, wakaomba na wakafanya kazi.
Today,
Leo
that nation
hilo taifa
is not counted among the poor nations.
halihesabiwi miongoni mwa mataifa maskini.
1948 was one of the poorest nations on earth.
Na kama mwaka wa 48 walikuwa ndio taifa maskini kabisa duniani.
Revival came.
Uvuvio ukaja.
People started to get saved in their thousands.
Watu wakaanza kuokoka katika maelfu yao.
True salvation.
Wokovu wa kweli.
Not wokovu bandia. Mguu mmoja kanisani, mwingine duniani. That's not what we are talking about.
Hiyo sio tunaongea juu yake.
Tell your neighbor, put your feet together.
Mwambie jirani yako, weka miguu yako pamoja.
If you are in the church, be in the church.
Kama uko kanisani,
Leave the world alone.
kuwa kanisani, achana na ulimwengu peke yake.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
He will never leave us.
Hatawahi kutuacha.
He will never forsake us.
Hatawahi kutupungukia.
Many are the afflictions of the righteous.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
The Lord will deliver them.
Bwana atawakomboa.
Don't worry about what the sinners are trying to do to you.
Usifadhaishwe na kile wenye dhambi wanajaribu kukufanyia.
They will fail.
Watashindwa.
I say they will fail.
Nasema watashindwa.
We are praying for this nation.
Tunaliombea taifa hili.
God is going to bring a true revival in Kenya.
Mungu anaenda kuleta uvuvio wa kweli hapa Kenya.
And people are going to see Kenya turn into an industrious nation.
Na watu wataona Kenya ikigeuka kuwa taifa la viwanda.
People are going to see this nation, the hopelessness that is there
Watu wataona taifa hili, kukosa matumaini ambako kuko ni kwa muda mfupi.
is for a short time. Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
He is saying that in the presence of the president.
Anasema hiyo mbele za rais.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because our prayer is unstoppable.
Kwa sababu maombi yetu hayazuiliki.
We pray before anyone else prays.
Tunaomba. Huwa tunaomba kabla yeyote yule hajaomba.
Those who curse, before they curse, we cancel their curses.
Wale ambao hulaani, kabla hawajalaani tunafuta laana zao.
It's happening all over.
Inatendeka kila mahali.
You can never find me in bed.
Huwezi nipata kitandani.
Never.
Kamwe.
I can't be sleeping at 3.
Siwezi kuwa nimelala saa 9 asubuhi.
No. No.
La.
I am a watchman over this nation.
Mimi ni mlinzi juu ya taifa hili.
I am a prophet.
Mimi ni nabii.
I hear about what God says about the nation.
Nasikia kile ambacho Mungu anasema kuhusiana na taifa.
I am a watchman.
Mimi ni mlinzi.
And I am a prophet.
Na mimi ni nabii.
And I am raising champions.
Na ninakuza mabingwa.
Dwarf raises up dwarfs.
Mbilikimo hukuza mbilikimo.
God told us this year we are going to grow tall
Mungu akatuambia mwaka huu tunaenda kuwa warefu
like the cedar of Babylon.
kama mierezi ya Lebanoni.
He has exalted our horn
Ameinua pembe yetu
like a buffalo,
kama pembe ya nyati,
and he has anointed us with fresh oil.
na ametutia mafuta mabichi.
Touch your head. Say, I have fresh oil, fresh oil on my head.
Gusa kichwa chako, sema nina mafuta mabichi, mabichi, mabichi.
Fresh, fresh, fresh. We are using that fresh oil to change this nation, to change Mombasa.
Tunatumia hayo mafuta mabichi kulibadilisha taifa hili, kubadilisha Mombasa.
My governor is here.
Gavana wangu yuko hapa, karibu bwana mkubwa.
Welcome, sir. We're going to help you to change Mombasa.
Tutakusaidia kuibadilisha Mombasa.
Yes.
Ndio.
Somebody shout yes.
Mtu sema ndio.
Somebody shout yes.
Mtu sema ndio.
When they are sleeping, we are praying.
Wakati wamelala sisi tunaomba.
We know when the night runners run. Before they run,
Tunajua wanaokimbia usiku wanakimbia saa ngapi. Kwa hivyo kabla wakimbie, tunajua wanakimbia saa ngapi.
we know when they run. Before they run, we already have cancelled them.
Kabla wakimbie, sisi tayari tushafuta.
Woo!